Music Foundation President, tumpigie makofi mengi sana sana. Karibu tafadhali tusalimie.
Asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, Bodi ya Wakurugenzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naitwa Dr. Donald Kisanga. Mimi ni rais wa Tanzania Music Foundation. Hii ni taasisi isiyo ya kiserikali inayoshughulika na wanamuziki, kuwaweka wanamuziki pamoja, harakati za ukombozi wa muziki, kupambana juu ya wizi wa kazi za wanamuziki na kuhakikisha wanamuziki wanapata fursa mbalimbali za kijamii kama vile watu walio katika mfumo rasmi wanazipata. Sisi tunaishukuru sana NSSF kwa moyo mkunjufu. Tuliwakimbilia pale makao makuu Dar es Salaam na kuwalilia juu ya kilio cha wanamuziki. Hawana mafao ya uzeeni, hawapati tiba kwa sababu tu hawapo kwenye mfumo rasmi kama wafanyakazi wengine walioko kwenye mfumo rasmi ambao wanapata pension ya uzeeni, wanapata fursa za maternity, fursa mbalimbali, viwanja, kujengewa nyumba na fursa nyingine. NSSF walitupokea kwa mikono miwili. Leo hii wanamuziki wanafurahi sana kupata fursa hizi. Jana mmojawapo wanamuziki alitoa ushuhuda hapa, anaitwa Mchungaji Nyanda, yuko pale. Ni mmojawapo wa wanamuziki ambao ameweza kufaidika na fursa hizi za matibabu ambazo alikuwa hazipati kwa sababu yeye hayupo kwenye mfumo rasmi, hajaajiriwa. Yeye ni mwanamuziki, anaimba CD zake, anaimba wimbo wake, anauza aweze kuishi. Lakini NSSF wamewapokea wanamuziki. Leo hii wanamuziki wanachangia kupitia informal sector, mfumo wa hiari, kila mwezi kwa gharama ndogo sana shilingi 20,000, na wanajiwekea pensheni ya uzeeni kwamba wanamuziki nao wanakuwa pensionable wanapofikisha ukomo wa miaka 60. Ndugu zangu, wajumbe, mabibi na mabwana, wanamuziki wengi walikuwa wanakufa kwa kukosa matibabu. Kumuona daktari consultancy ni 10,000, kupata tiba gharama za dawa ni zaidi ya 50,000 au zaidi ikitegemeana na aina ya ugonjwa. Kwa hiyo unaona mwanamuziki ile pesa aliyoimba jukwani jana akienda kutibiwa hata malaria inaisha yote, hapati ya kuacha kwenye familia. Lakini leo hii kupitia NSSF mwanamuziki ana kadi ya bima ya afya ya NSSF, amechagua hospitali yake moja nzuri, anatibiwa yeye na familia yake, mke na watoto. Kwa hiyo wanamuziki wanafurahi sana. Tanzania Music Foundation kupitia NSSF tutakuwa na mkutano mkubwa sana kesho kwa wanamuziki kanda ya kaskazini utakaofanyika pale katika ukumbi wa NSSF hapa Arusha, ni pale karibu na hoteli ya Kibo Palace, kwa ajili ya NSSF tena kukutana na wanamuziki kanda hii ya kaskazini kupitia Tanzania Music Foundation. Wanamuziki wa kanda ya kaskazini na wao kama waliofaidika kule kanda ya mashariki Dar es Salaam kuweza kufaidika na kusikia fursa hizi mbalimbali. Sitoacha zaidi kuwashukuru tena NSSF kwa sababu huku tunakoenda NSSF, Tanzania Music Foundation na wanamuziki tunaelekea kuzuri. Tumejadiliana nao watuanzishie skimu maalum ya wanamuziki itakayoitwa Music Scheme. Kama walivyozindua skimu ya wazee, sasa mwakani katika mkutano kama huu watazindua skimu ya wanamuziki itakayoitwa Music Scheme. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, wadau mbalimbali, nami niwakaribishe tuweze kushirikiana pamoja kuweza kumsaidia mwanamuziki wa Tanzania. Kwa hayo machache niwashukuru sana na niwakaribishe sana. Asante sana.